Ni marufuku kumiliki kiwanja bila kitakasa. Na hapa ndipo mnisikilize. Ndio maana watu wengi sana wananunua viwanja, wananunua mashamba, hawajamiliki juu yake. Kwa nini? Kwa sababu ili umiliki lazima iwe nchi takatifu, lazima iwe ardhi takatifu, uiweke wakfu ili Mungu wako aishi hapo, pawe madhabahu. Kwa watu wengi tunanunua viwanja, tunanunua ardhi, tunaingia, tunalima, tunajenga. Matokeo unaota vinyamkera viko pa, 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 pa. Vinyamkera hivi usiku, vinyamkera hivi. Nini? Ardhi umeinunua kwa fedha, lakini ulimwengu wa roho sio ya kwako. Ngoja nionyeshe, mnisikilize. Ardhi yoyote ambayo haujaitakasa hauna miliki juu yake. Unaweza ukawa na kiwanja usipate kitu. Unaweza kuwa na nyumba, umenunua nyumba, umejenga hapo, unaishi hapo, familia ina migogoro kupitia ardhi. Magonjwa yanapita kwenye ardhi. Ndoto mbaya zinapita kwenye ardhi. Kwa sababu gani? Unaenda tu unaishi mahali hapa hapajatakaswa. Akamwambia Mungu akija mahali lazima apaweke takatifu. Ndio maana akamwambia malaika, akamwambiaje Musa, hii eneo uliokuwa unaliona ni ardhi ya kawaida. Hapo mwanzoni ulikuwa unachungia ng'ombe hapa hapa, hata mavi ya ng'ombe yako hapa hapa, lakini kwa sababu Mungu nimesimama hapa, nimetenga hili eneo kuanzia hicho kiraka, hii mipaka, hii mipaka, hapa ni patakatifu. Ukija kawaida unakufa. Ilikuwa ni ardhi ya kawaida, lakini Bwana hawezi kwenda mahali mpaka pao patakatifu. Ndio maana kabla ya malaika kwenda pale kutana na Musa, alihakikisha ardhi ile aliyokuwepo ni nini? Takatifu. Kwa nini? Ili Mungu akae. Miungu inataka uhalali wa kwenda kwenye maeneo. Ndio maana sasa niliwaambia unaweza ukawa na Kanaani na usile asali na maziwa, kwa sababu umeenda, ni kweli umenunua kwa fedha, lakini bado kuna kitu hujafanya, kufanya madhabahu.